Kwa mara ya mwisho kufanya ile kafara ilikuwa ni mwaka jana.
Ndio, nakumbuka mume wangu.
Mwaka huu sijatoa kafara. Sasa basi, wewe unajua ya kwamba nisipotoa kafara mali zote hizi zinaweza zikapukutika na mimi mwenyewe nitapoteza maisha. Hivyo basi, mimi natangulia chumba cha kiza kule. Masaa 24 ufanye haraka sana umlete kule. Mke wangu, naona mambo yetu yanaenda safi kabisa, na ile safari yako ya Dubai inakaribia. Tumekula ng'ombe mzima, tumebakisha mkia tu, na kama unavyojua tatizo la chama ni kutoa kafara. Nilijaribu kumshirikisha Kigogo, lakini naona anapinda pinda tu.
Yule ni kweli hataki kusikia masuala ya chama. Sasa nimemshirikisha.
Achana naye tu, atakufa maskini.
Baba na mama, nadhani mmeona ni vyema kuwatambulisha. Mpenzi,
Yep.
huyu ni babake Angel na huyu ni mamake Angel.
Karibuni sana.
Da, kwanza mimi niseme shukrani kwa wazazi. Mmetupokea vizuri sana yani. Tulisema tupo nyumbani, si wageni tena, sisi ni wenyeji hapa.
Nimekuwa nikisikia tu kutoka kwa binti kwamba na mchumba na mchumba na mchumba, lakini leo mmefanya vizuri sana kuja nyinyi wenyewe, na sijui mmetembea tembea vipi huko.
Kusema kweli tumejipanga vizuri kwa upande wetu, na ndani ya wiki moja tu, yani siku 7 tunakuja hapa, tunatoa mahali kila kitu, tunamchukua mke wetu, tunakwenda kufunga ndoa Arusha. Hiyo ndio program kamili.
Jamani, mbona siku 7 ni chache sana kwa mwana?
Ni kweli hata sisi tulipenda siku ziongezeke, lakini kutokana na majukumu ya mwanangu ni siku 7 tu ambazo anazo, na mimi niko hapa kama baba, ni shangazi yake. Kwa hiyo na sisi tumejipanga katika kila kitu, kila kitu kitakuwa ni sawa tu.
Okay, Kendra, tumefika nyumbani, naomba nikuache. Naongea na Bisinta pale kuhusiana na masuala ya ndoa. Ni siku 7 tu. At the end siku zimesalia, muda ubaki mchache sana. Nikuache basi uendelee na shughuli zako. Naondoka zangu.
Dhumuni la kuleta hapa nyumbani, unipe japo mara moja tu.
Kendra, listen to me.
Tafadhali.
Wewe ni binamu yangu, sawa? Hatuwezi kufanya hivyo. Wewe mwanamke mzuri, huwezi kukosa mchumba. Tena kuna kitu ambacho kijui. Nina rafiki yangu anaitwa Wende. Anakupenda sana. Na ameahidi kwamba atakuja kukuoa. Kwa hiyo uwe na amani ya moyo. Huwezi kukosa mume. Mimi ndugu yako, wewe binamu yangu. Hatuwezi kufanya hivyo.
No, Ivan, please. Mimi nakupenda, nakuhitaji.
Kendra. Kendra, usikiliza.
Nakupenda.
Kendra, nakupenda pia.
Tafadhali.
Nishasimama hapa, mimi sitaki.
Wewe njoo, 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 njoo. Wewe mtoto wewe, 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 wewe. Wewe chawa mdogo nitakuburuza. Kitu gani ambacho hutaki? Kitu gani kigeni kwako? Wenzako wote washapita huko. Umenielewa? Hiyo ni amri na sio ombi.
Naanzaje? Naanzaje mama kumwangalia usoni?
Umwangalie usoni ili nini? Unataka kugundua kitu gani? Angel, wenzako wote washapita huko. Sasa wewe jifanye kiburi. Angel, narudia tena, utake usitake utafanya.
Nashindwa mama, siwezi. Nimesema siwezi, siwezi na sitoweza fanya hivyo.
Hii ni amri. Hakikisha unalala na babako.
Baba, siwezi mama. Hivi ni mamangu kweli au uliniokota?
Iwe mama yako nimekuokota, iwe sijakuokota. Hiyo ndio sheria.
Wewe si mkewe na una wajibu wa kufanya hivyo. Fanya hivyo wewe.
Sikiliza wewe ndugu yangu, tulinde undugu wetu uendelee. Sawa? Masuala ya mapenzi usipapatike nayo, jambo dogo tu, sawa? Mchumba utapata.
Ila siku nyingine sitokubali kabisa jamani.
Da, Kenda nakuelewa. So kwa leo nakuomba umwe sita. Ndio unang'aa kama mbala mwezi.
Asante. Asante Ivan.
Bye bye Kenda.
Unajua hizi mali nimezipataje? Unataka kunirudisha nilikotoka eh? Unataka kunirudisha nilikotoka? Angel atakuvulia nguo.
Sifanyi hivyo, na kama kunipa laana, wewe nipe laana, vua nguo. Mimi napiga picha kutoka hapo na post.
Unataka muangalie nani usoni? Niangalie mimi. Unataka muangalie nani usoni? Nimesema hivi. Hili ninaloongea ndio utakalokuwa ni amri kuanzia sasa hivi. Unalala na babako ili mali zisiende sehemu yoyote.